Anze kupima mshale uone unaweza enda mbali zaidi ya hapo umefika. Kutoka Januari mpaka mahali ambapo umefika. Mungu wa mbinguni akufanye kuwa mshale. Sasa uende mbali kiasi ya mahali ambapo umefika. Nataka kutabiria mtu mwisho wa mwaka ya kwamba kwa neema ya Mungu wa mbinguni, mahali ambapo jamii yenu haikufika, wewe sasa fika. Mahali panga inaweza fika, mshale inaweza leta zaidi. Na Biblia imenakiri ya kwamba hii sio mshale tu, imehifadhiwa katika pondo ambayo ni ya mwindaji, imehifadhiwa. Na Biblia imenakiri ya kwamba hata haikusuguliwa. Timoethithie haijapunguzwa punguzwa, iko sawa, ya kwamba mahali ambapo inaweza lenga inaweza fika. Hey, usiku wa leo kwa neema ya Mungu, maombi ya watu wake iwe mshale ya kwamba itafika. Kuna mahali ambapo itadunga. Can I say it again? Maana naona watu ambao hawashiki. Ni asiae mshale hii, mahali ambapo ni maombi yako ya siku ya leo, mahali ambapo italenga. Amen. Itashika hapo. Yaani haita miss. Ikiwa mshale ambaye alifanywa na Mungu, ni kumaanisha ya kwamba mahali ambapo utalenga itaguza. Kama leo umelenga familia, iguze familia. Bwana asifiwe sana. Kama ni finances, siiguze hapo na isije ikamisi. Kama ni kashamba umekuwa ukiomba, silenge hiyo kashamba na usije ukamisi. Kama ni magonjwa, haleluya, mahali ambapo pamekuwa na shida, hii mshale isiyosuguliwa, si unitikizie mtu ambie haitamisi. Haitasuguliwa. Yaani sio wiki ya kupotea. I mean it. Namaanisha hivi, haisawejasuguliwa kuhudhio, iko strong enough ya kwamba hata upepo haitatuma imisi. Ngai wakwa. Kuna maroho ya angani, wakati unarusha mshale inaweza tuma imisi, ithie missing. Sasa hii sio suguliwa, iko strong enough ya kulenga mahali. Kama ni kilio cha mtu, finishing well, umeomba mtu sana. Amen. Na ndio hoete Ngai akũhe mundu. Mundu mundu yuko. Yuko. Bora tu. Bora tu. Kuna watu wananishika. Bora tu tukimalizia tukiwa strong. Haleluya. Tukiwa na upanga na mshale sawa sawa ambao uko katika pondo na hujasuguliwa, itafika mahali ambapo Baba anahitaji. Jina la Bwana liinuliwe. Na mahali ambapo wewe unahitaji. Unajua kuna vipawa zimeisha. Finishing well, finishing strong, ya kwamba sasa utainuka tena kwa neema ya Mungu. Na kama mshale ilibebwa na upepo, nilikuwa ninafanya imagination, nikaona ya kwamba wakati upepo unavuma urushe mshale, inaweza pelekwa hivi, inaweza pelekwa hivi na hivi, na ikose kulenga. Na ndio unakuta ya kwamba unaenda kesha nyingi, lakini ile jambo umeombea unakuta haijatendeka. Asante mwimbaji, maana leo umekuja hapa utaimba. Bwana asifiwe sana. Sasa mshale hii ambayo Mungu alimfanya ni ya kwamba haitakosa njia, mahali italenga, italete majibu, itakuja na majibu. Haitakuwa mshale peke yake, haitakuwa mshale peke yake, italete majibu, maana itakuwa strong. Bwana asifiwe sana. Na Biblia imenakiri kwamba maneno mawili ili ya kwamba ni qualify katika Psalms. Biblia imesema ya kwamba na baada ya kufanywa hivyo na Mungu, kuna mambo mawili yalifanyika juu yake kwa sababu ya Israeli. Mshale si umeenda, akaambiwa ili ya kwamba ukalete jamii ya Yakobo na Israeli yote katika ufalme wa Mungu. Basi Mungu akafanya mambo mawili ambayo ningeomba Mungu akusaidie na nisaidie tunapomalizia mwaka. Amen. Mungu akampatia kitu kinaitwa kuheshimika.
Nĩguo.
Aya.
Nĩguo.
Bwana asifiwe sana. Kuheshimika kunatokaga na Mungu.
Nĩguo.
Kuna watu hawajaheshimika mpaka kwao. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hata kanisani hawajaheshimika tu. Tunaweza pewa leo, Mungu wa mbinguni atujalie na kitu tu ambapo kinaitwa kuheshimika. Amen. Mpaka ukienda mahali ambapo unaishi mtaa tu ugateeka. Kuna watu waliheshimika na walikuwa watu ambao hawakuwa na kitu. Hawakuwa watu ambao wanaonekana kama wana faida sana, lakini Mungu aliwaheshimisha, kuheshimisha. Nataka niende kwa upesi tu. Kwa njia zozote tiemo. Kesha ya umuthi Ngai aromũteithia. Haleluya. Arogoco Mwathani. Nilikuwa nina imagine na Mungu wa mbinguni ni mwema. Wakati ambapo nilikuwa na Peugeot 504. 504. Na ilikuwa na tuaibu twake tule twa zamani tudogo tudogo. Ilikuwa inabidi nikifika Ngong ndio ninaonekana niko na gari. Lakini lazima ningeseti mahali pako juu.
Nĩguo.
Alafu baada ya kuchomoka, masaa
Nĩguo. Ya kuchomoka.
ya kuchomoka, nilihitaji hata mtu ambaye kama anapita ni muombe.
Yes.
Aguze tu.
Kidogo tu. Kidogo tu.
Bwana asifiwe sana. Na kuna siku sijui kama tulikuwa na mama yetu wa madhabahu ama tulikuwa na nani. Niliomba watu waniguzie. Na imagine na tumogotoma hitukiliogo. Mungu wa mbinguni akujalie leo usiku wa leo, kesha ya leo, na irathimo cigũtũma ũtĩĩke.
Nĩguo. Amen. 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 Amen.
Yasiai na nena hivi, akujalie leo katika mapambazuko ya kesha ya leo, kwa utukufu wa jina lake, vile alifanya Isaia kwa sababu ya wakombo, awalete Israeli, achiachilia vitu zinaweza tuma uheshimike.
Nĩguo. Amina. Nĩguo.
Jina la Bwana liinuliwe. Unaweza hata unajua hata kunyolewa. Kuna style unaweza nyolewa ukose kuheshimika.
Nĩguo. Nĩguo.
Haya. Kuna mavazi unaweza vaa.
Nĩguo.
Sasa hapo watu watainama kidogo. Kuna mavazi unaweza vaa hata itume ile heshima ulikuwa umepewa iondoke.
Nĩguo. Ũnyararwo. Nĩguo.
Bwana asifiwe sana. Namba 3, kwa sababu ya muda, kuna maneno inaweza toka kinywani mwako, inaweza tuma wewe mwenyewe ukose kuheshimika.
Nĩguo. Nĩguo.
Si ungeambia Mungu wa mbinguni nisaidie, hata maneno yangu yawe ya kuheshimika, mavazi yangu, mienendo yangu, irathimo ciaku. Bwana asifiwe sana. Ninaomba katika uwezo wa Mungu.
Nĩguo.
Unajua saa hii kuna kanisa za kiroho zinapigwa chini chini somewhere. Kama hamjui. Si zina usitotoe online, wacha iwe hivyo. Kuna mambo inaendwa ndio ya kwamba tuwe wa kidini. Bwana asifiwe sana. I pray this tonight ya kwamba Ngai ũrĩa ũteithagia Ngai amen.
Ehe. Noguo.
Arĩa mena mĩgũnda ya makanitha, Ngai no agũteithie, akuhe gũtĩĩka, akupatie tu kuheshimika.
Nĩguo. Amen. Yes. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jambo la pili alipofanya, na hii ndio nataka tumalize nayo, Mungu wa mbinguni aliachilia ndani yake kĩndũ gĩtagwo hinya.
Yes. Nĩguo. Nĩguo. Nĩguo.
Hinya.
Nĩguo.
Nĩ ũrabatara hinya. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, arĩa metagĩrĩra, wale wanaongojea Mungu, sio wanaomtumainia, sio walio na imani, arĩa metagĩrĩra watafanywa upya mifupa yao, yani wanarika wataanguka, watazimia, lakini hao wanaomngojea watapaa juu kama tai. Naomba neema ya Mungu wa mbinguni ya kwamba Mungu akujaze nguvu. Usisukumwe. Unajua wakati ng'ombe zinaenda kukunywa maji, zikienda kukunywa maji, kale gatari hinya kanyua mwisho, kale ambapo ni hohehahe kana kunywa kwa mwisho.
Yes. Nĩguo.
Kwa sababu gani?
Na gatirĩ hinya.
Kana sukumwa na zile zingine.
Nĩguo. Gakanyua.
Sasa badala kasukumwe kana kaaga kando, kagojea zile zingine zikunywe ndio kaweze kukunywa.
Nĩguo. Nĩguo.
Baba wetu atupee nguvu ambayo itatuma tumalizie na nguvu, nguvu za kiungu, sio nguvu za ugali, hapana, nguvu za maombi, nguvu za neema Na imani ambazo Mungu aliachilia akawa na nguvu.
Amen. Yes. Amen. Yes. Asa. Asa.
Psalm 71 nimalize nayo, inasema maneno haya.
Ĩĩ.
Zaburi 71. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiye kimbilio langu la nguvu.
Yes.
Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Usinitupe. Ngai. Tuthikiririe. Finishing strong. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache.
Yeah. Nĩguo.
Maana adui zangu, tathikiriria thuri rauga, kwa maana adui zangu wananiambia, nao wananiotea, wananiamba, nao wananiotea roho yangu, hushauriana, mararaniria tathikiriria marauga, wakisema Mungu amemwacha, mfuateni, mkamateni, hakuna wa kumponya.
Eh. Nĩ marĩkanagia. Marĩkanagia. Nĩguo.
Ee Mungu, usiwe mbali nami.
Ĩĩ nĩguo.
Ee Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia.
Nĩguo. Kũndeithia.
Darikia.
Amen.
Baba Daudi anaomba ombi, anasema Mungu, maana umefanya mambo ya ajabu, usiniache.
Ĩĩ nĩguo. Yes. Ĩka mĩtũkĩ. Ĩĩ nĩguo. Yes.
Hata katika uzee, wakati ambapo nguvu zinapungua pungua, mundu ni akuraga agathii agithiragwo ni hinya.
Noguo. Yes. Ĩĩ nĩguo na akahocerera. Nĩguo.
Tunashukuru Mungu kwa sababu kesha ya leo tunaona Mama Hana na tunaona Mama Njoroge na ni wazazi na miaka yao inaenda.
Ĩĩ. Nĩguo.
Kuna hindi, kuna wakati ambapo mtu anasikia kwamba mwili hauna nguvu.
Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Nĩguo.
Ni kweli ama si kweli?
Matheri.
Daudi analilia Mungu, anamwambia hata wakati huo usiniache.
Ĩĩ. Yes. Nĩguo.
Ndukanandi tondu we niwe hinya wakwa.
Ndũkandige. Nĩguo.
Alafu anamwambia kwamba kwa sababu maadui wananiotea, wanasema ya kwamba Mungu uliniacha, mfuateni kwa sababu hana wa kumponya, tondu ndarĩ na hinya.
Ĩĩ nĩguo. Yes. Ĩĩ. Nĩguo. Yes. Nĩguo. Ehe. Nĩguo. Ĩĩ nĩguo.
Kwa uwezo wa Mungu wa mbinguni, unapomalizia finishing strong, hata kama kuna adui anasema mfuateni.
Amen. Yes. Yes.
Naweza niangalilia tu mtu kwa upole, muulize, kuna watu wanakufuata, kuna maadui wanafuata, na wanapokuangalia, wanakuangalia, wanaona ona hinyari megutha ri tomayo turia wari natuo ri turi.
Hatirĩ. Nĩtũirie.
Amina.
Amina.
Kuna watu wamewahi gwema kuwinda.
Ĩ wega.
Yeah?
Wega.
Unajua wakati mtu anawinda na madogi, dogi huwa zina time wakati ambapo kaswara kamechoka.
Ĩ nĩguo. Yes.
Sasa hapo zinaongeza speed, maana zinajua kwamba kuna maadui wanakaga hivyo.
Ĩ. Kamechoka. Yes.
They are steady by kuangalia mahali utachoka.
Ĩ. Ĩhe. Kunoga gwaku.
Yeah?
Yes.
Unaweza niangalia mtu mwambie, angalia ukichoka kwa kazi ya Mungu, kuna watu wanakuangalia wakufuate. Na wakufuati kwa uzuri. Wanasema ya kwamba ona ndari mundu wa kumuhonokia, ya kwamba hata hana mtu wa kumuokoa, kwa sababu ukichoka unawekwa kando.
Ndanaihonokera. Ĩ. Nĩwĩnogeire we.
Amen.
Amen.
Ukichoka
Nĩwanoga.
unawekwa kando.
Nĩguo.
Aliye na nguvu anainuka.
Ĩ. Amen.
Sisi kwa uwezo wa Mungu katika kesha hii, Baba ataachilia, hatutachoka.
Yes. Amen. Asa.
Hata kama watatufuata, tutamalizia na ushindi.
Ĩ. Amen.
Tutamalizia kwa neema ya Mungu, tukiwa watu wana heshima na watu wana nguvu.
Amen. Ĩ. Yes.
Tunaweza simama na miguu yetu, tunaweza simama tu.
Amina. Ĩ.
Baba akufanye upanga, akufanye kuwa mshale.
Amen. Yes.
Ya kwamba usiosuguliwa, ya kwamba maombi yako ya leo yatafikia Mungu wa mbinguni. Bwana sasa yatafikia mbele ya macho ya Bwana. Ile mshale ambao tunaenda kurusha leo, nilikwambia leo mimi natengeneza njia. Ile mshale tunarusha omothe, haleluya. Kama ni ministry tunarusha mshale, hiyo mshale haitaenda kombo, italenga na itakuja na heshima na itakuja na nguvu. Si niseme mara tena, ile mshale ambao unarusha leo haitarudi hivyo, itakuja na heshima, na sio hivyo tu, itakuja na nguvu, itatuma ujazwe nguvu ya kwamba ile jambo lilikulemea, ya kwamba utaweza kulishinda. Enda mbele za Bwana kila mmoja. Ni wakati wa kuomba Bwana. Jehova Mungu wa mbingu na nchi, ulifanya kuwa mshale uliokuwa Bwana haujasuguliwa, ulifanya kuwa panga mkali. Bwana, upanga ni neno lako, upanga ni neno lako. Naomba lijae ndani yangu, upanga ni imani, lijae ndani yangu Bwana, kwa jina la Yesu. Abba Father, maana wewe ni Bwana. Na kuomba Bwana ili ya kwamba hata wakati ambapo nitakapokuwa mzee, Jehova, sitaweza kupungukiwa, utanijaza na nguvu, na ili ya kwamba wananiotea ya kwamba Bwana wa baraka hawatanishinda katika jina la Yesu. Wamesema ya kwamba nimeishiwa na nguvu, waweze kutumana. Bwana, usiwe mbali nami. Na kuomba Bwana wa baraka, Jehova Elohimu, naomba heshima, naomba heshima, naomba heshima, naomba heshima yako Bwana. Ni wewe unaheshimisha watu wako kwa uwezo wa jina lako Bwana. Ni wewe unaheshimisha watu wako, ni wote ithagie Bwana Ngai ũkotũteithie. Twaomba Bwana wa baraka, mahali ambapo tumedhihakiwa sana, mahali ambapo tulikataliwa sana, Ngai ũkotũteithie. Baba, njoo ukatuheshimishe, njoo Bwana ukatujaze na nguvu katika uweza wako Bwana, kwa uweza wako Emmanuel, twakuheshimu zaidi, twakuomba Baba wetu katika Mungu usiwe mbali, tugaikare haraya nawe. It is my prayer, ni ihoya rĩakwa. It is my prayer tonight ya kwamba wana wa Mungu ambao wamekuja katika kesha, hata utakapopatiwa heshima na utakapopewa nguvu za kumalizia na nguvu na vizuri, Mungu asiwe mbali nao.
Nĩguo.
Nasema na watu walio na uhai, Baba wetu wa mbinguni asiwe mbali na mama uliye hapa.
Amen. Katika jina.
Usionekane au anaona kana kwamba Mungu alikuacha. Baba wetu mwenye uwezo na nguvu na mamlaka hatakuwa mbali nao.
Amen.
It is my prayer tonight.
Amen.
Asubuhi kutakapokuwa kuna pambazuka, Ngai ndarĩ haraya nao.
Amina. Nĩguo.
Thikĩrĩria rĩngĩ, Ngai ndarĩ haraya nao.
Nĩguo. Amen.
Anajua kuheshimisha, ndarĩ haraya nao. Hata kama umeomba hiyo miezi yote na hilo jambo halijatimia, yeye huko mbali na wewe, ako karibu nasi, akuwe na hivi. Baba wetu na Mungu wetu uliye na uwezo na nguvu zote na mamlaka ni yako Bwana. Nimenena na watu wako Bwana. Jehova, Jehova, njoo ukawe ukatufanye kuwa panga ulio mkali mno Bwana. Majira tulio yana ubaya, madhabahu ya ubaya yanainuka, bali twakuomba Jehova, tusaidie Bwana, tukawe mshale usiosuguliwa, ya kwamba mahali ambao utakuwa unalenga itakuwa inaleta ripoti iliyo nzuri. Jehova, mshale unaweza enda mbali kwa uweza wako Baba, na kuomba Mungu wa mbinguni, kana kwamba kuna upepo ambao imezuia mishale ya watu hawa Bwana Jehova, isilenge, isilete majibu. Ndio ombi langu leo ya kwamba kila mshale ambayo wataenda kurusha leo italete majibu. Haitakuwa kawaida, italete majibu, itakuwa na majibu. Hiyo mshale Bwana, hakuna upepo ambayo itatuma Bwana isilenge mahali wamelenga. Na mwezi wa 11 na hata Disemba, katika uweza wako Bwana, ombi langu ni ya kwamba hautakuwa mbali nasi, tukaribie sana, maana maadui wanatuotea, wanasema Bwana wa baraka, saidie sana, saidie Jehova, saidie sana Bwana. Wanasema hatuna wa kutuokoa. Njoo Baba wetu, utusaidie na utuwezeshe. Ombi letu ni ya kwamba usiwe mbali nasi. Na hii mshale leo, oh mashaka tena, hii mshale Baba itaenda kulenga maombi ya leo, itakuwa mshale na italenga. Na Bwana wa baraka, Bwana wa baraka, mwisho wa mwaka huu tutaona majibu ya kesha, kwa sababu mshale uko tayari. Bwana, ninakuheshimu na ninakutukuza katika jina la Mungu Baba na la Mwana Mtakatifu. Amen. Salimia mtu mwambie mshale inaleta majibu.